Karibu kwenye update za wakati huu kuwahusu Red Devils Manchester United. Mkurugenzi wa kandanda John Murtough pamoja na head wa negotiation Matt Hargreaves wako nchini Hispania kwenye safari ambayo inatajwa ni safari ya kibiashara pamoja na safari ya kimichezo ya kuweza kujifunza, na lengo kubwa ni kuweza kukutana na masporting director wengine katika kitu ambacho walikuwa nakiita no news, lakini pia wakikutana na agency ambao wanakwenda kufanya nao mazungumzo na kuweza kuzungumza mambo mbalimbali. Kubwa ikielezwa ni kuweza kupata uelewa zaidi wa soko na mambo yanaenda vipi, kwa sababu Manchester pia imekuwa kwenye changamoto za kushindwa kukamilisha deals kwa wakati sahihi. Kwa hiyo Murtough ambaye ni director wa football pamoja na Matt ambaye ni head wa negotiation wako Spain kwenye jambo hilo, na ikielezwa tayari wamekwisha kutana na agents wakubwa wa kandanda nchini Spain. Tayari wamekutana na Federico Masai ambaye ni moja kati ya maagency wenye wachezaji wengi wa Kihispania, lakini pia Frankie Trimbol ambaye anasimamia Base Soccer Agency. Kwa ni watu ambao wamekutana nao, lakini naelezwa wamekutana na director wa Juve, wamekutana na director wa Atletico, kwa sababu kuna watu wengi wanakutana kutoka mataifa tofauti tofauti ambao ni madirekta wa hivi vilabu barani Ulaya. Kwa hiyo wameweza kukutana na kuzungumza mambo mengi na kujaribu kujifunza, lakini inaelezwa pia kwa viongozi hawa Manchester kulikuwa na mazungumzo yanayomhusu Mason Greenwood ambaye yuko kwa mkopo kule kwenye klabu ya Getafe. Ikielezwa pia taarifa zimekuwa tofauti kwamba Mason mwenyewe anatamani kuendelea kusalia nchini Hispania kwa muda angalau wa mwaka mmoja, lakini kulikuwa kuna taarifa pia ambazo zilikuwa zinaelezwa Atletico na Barca wanamhitaji. Lakini kwa taarifa ambayo pia imetoka siku ya leo ikielezwa na iliripotiwa na guru Fabrizio Romano, inaeleza kwamba FC Barcelona hawana mpango wote wa kumsajili Greenwood na sio kati ya nyota ambao Barca wanamwangazia kuweza kumsajili licha ya kufanya vizuri na klabu ya Getafe. Kwa hiyo pia kina John wameweza kufanya mazungumzo haya ambayo sasa inaonekana swala la Greenwood bado litabakia kuwa tata, hivyo tutasubiri taarifa kutoka kwenye klabu. Lakini kwa taarifa zingine Greenwood anataka kuendelea kubakia nchini Hispania, na tayari rais wa Getafe alikwisha kusema wao wana mpango wa kumwongezea muda wa kwenda kusalia pale kwenye klabu ya Getafe ambako Greenwood mpaka sasa anafanya vizuri na ni mmoja kati ya wachezaji ambao wako nje wakifanya vizuri katika wachezaji wa Manchester ambao wako nje kwa mkopo. Naam, jambo jingine siku ya leo ni kwamba Mason Mount baada ya kuwa nje kwa karibu miezi mitatu hivi au minne na karibia, sasa Mason rasmi ameanza mazoezi na kikosi cha kwanza cha Manchester. Kama unavyoona hiyo picha ambayo iko pembeni ni picha ambayo imetoka kwenye tovuti ya Manchester United ikimuonyesha Mason Mount akifanya mazoezi leo hii asubuhi na kikosi cha kwanza cha Manchester, na anatarajiwa atakuwa tayari mwishoni mwa mwezi huu, atakuwa fiti kabisa kucheza. Sasa anaendelea na mazoezi, lakini taarifa zilizopo ni kwamba mwishoni mwa mwezi huu wa tatu Mason Mount atakuwa anarejea uwanjani na kuanza kuitumikia Manchester. Mason amecheza michezo 12 peke yake tangu alipojiunga na United akitokea Chelsea, na amekuwa na nyakati ambazo si nzuri katika hata hiyo michezo 12, bado Mason haja deliver kitu kikubwa zaidi. Kwa hiyo kurejea kwake huenda ikaongeza ubora kwenye Manchester, lakini wengi wakiwa hawaoni wapi Mason anakwenda kucheza, si kushoto, si kulia, si katikati, Mason anakwenda kumtoa nani? Lakini hilo ni jukumu la meneja Erik ten Hag kujua Mason Mount anakwenda kucheza wapi. Taarifa nyingine siku ya leo inamhusu Antony, winga wa Manchester United na timu ya taifa ya Brazil. Amekuwa na wakati mgumu tangu alipojiunga na Manchester. Msimu wake wa kwanza ulikuwa angalau, lakini msimu huu wa pili mambo yamekuwa magumu, na kumekuwa na taarifa Manchester huenda ikamwachia mchezaji huyu wakihitaji angalau kupata pauni milioni 50. Sasa kwa taarifa za siku ya leo ni kwamba Antony anakubali kuipokea changamoto ya kushuka kwa kiwango chake na anataka kuendelea kusalia Manchester na kupambana ili kurejea kwenye ubora wake. Na kinachoelezwa ni kwamba changamoto za nje ya uwanja hususan kesi pamoja na uchunguzi ambao unaendelea dhidi yake umeathiri maisha yake ya kawaida ya mpira, ndio maana anaonekana kama ameshuka. Kwa hiyo changamoto za nje ya uwanja za kesi zile ambazo zinamkabili za upigaji pamoja na harassment ambazo amekuwa akizifanya kwa mwanamke wake, lakini pia kuna wanawake kama wawili watatu walijitokeza Na mwingine akidrop kesi, kunaonekana imechangia kushuka kwa kiwango cha Anton ndani ya Manchester, na yeye yuko tayari kulipokea jukumu hili na anakubali changamoto kwamba ameshuka, lakini anataka kuendelea kupambana na kurejesha nafasi yake kwenye kikosi cha kwanza cha Manchester United. Jana kulizuka tafrani kidogo baada ya bwana mdogo Amad Diallo kufuta picha zake kwenye ukurasa wake wa Instagram ambazo zilikuwa zinahusisha klabu ya Manchester, na baadaye Amad aliweza kudeactivate akaunti yake ya Instagram pamoja na ya mtandao wa X, na ikawa inaonyeshwa kwamba ni kile ambacho kinaendelea kutokupewa fair treatment kama ambapo alikuwa anapewa Facundo. Amad akiona kama hatritiwi vizuri ndani ya Manchester na hapati muda wa kutosha. Lakini sasa Amad baadaye aliweza kuclarify na kueleza kwamba aliamua kufuta picha na kujiengua kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu yeye ni muumini wa dini ya Kiislamu na huu ni wakati wa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Anaona kama kwenye mitandao kuna vitu vingi ambavyo kwake yeye vitakuwa vinaharibu, inawezekana tunaweza kusema funga yake. Kwa hiyo ni vyema akajitoa kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo sio sababu kwa zile ambazo zinaelezwa kwamba ni kwa nini ameweza kujiondoa, na hii aliweza kuclarify kupitia mtandao wake wa Snapchat ambako alikuwa bado hajajiondoa. Sasa sijui kama Snapchat ni salama zaidi, ila analijua mwenyewe bwana mdogo Amad. Na taarifa nyingine inahusu mambo ambayo yanaendelea kuhusu usajili, ambako scout wa Manchester wanamwangalia Mikel Merino kutoka kwenye klabu ya Real Sociedad ambaye ni kiungo. Merino mkataba wake unamalizika 2025 na ikiwekwa ile release clause yake pauni milioni 52, na inaelezwa Manchester wanaweza wanamuona kama ni mmoja kati ya viungo ambao wanafuatiliwa na wanataka kuona kama anaweza kafaa. Kwa hiyo wanaangalia situation ambayo inaendelea kati ya timu hizi mbili, na Real Sociedad hawataki kusubiri mpaka 2025 kwa sababu wanajua ikifika 2025 atakuwa anaondoka kama mchezaji huru. Kwa hiyo wanataka kumuuza kabla ya kufikia 2025. Kwa Manchester wamekuwa wakimwangalia na inaelezwa scout wamekuwa wakiendelea kufuatilia, lakini pia kuangalia hii situation ambayo iko kati ya Real Sociedad pamoja na mchezaji Mikel ambaye ni mmoja kati ya viungo katika klabu hii na inatajwa ni mmoja kati ya viungo bora kwenye klabu, lakini ni mmoja kati ya wale viungo wazuri katika ligi kuu ya soka nchini Hispania. Lakini mbali na Mikel, inaelezwa pia scout anaendelea kumwangalia Martin Zubimendi kutoka hapo hapo kwenye klabu ya Real Sociedad pamoja na Take Kubo katika mawinga ambao dirisha lililopita pia walizungumziwa kwamba huenda wangekuja Manchester, alikuwemo pia Take Kubo kutoka Real Sociedad, mchezaji wa zamani huyu wa Real Madrid. Taarifa nyingine za usajili siku ya leo ni kwamba Manchester wanaendelea kufanya monitoring kwa beki Jarrad Branthwaite pamoja na Amadou Onana. Hawa wote ni kutoka klabu ya Everton na wanaangaliwa kwamba ni sehemu ya ulinzi na kiungo ambayo Manchester inataka kuja kuiboresha, kwa hiyo bado wanaendelea kufuatiliwa. Lakini taarifa pia kutoka kwa Fabrizio Romano zinaeleza Michael Olise anavutiwa zaidi na kujiunga na Manchester na matamanio yake ni kuenda kujiunga na Manchester, na vyanzo vingi vya habari vimeripoti taarifa hii kwamba Olise yeye atakuwa tayari kujiunga na United kuliko kuelekea kwenye klabu nyingine yoyote kutoka Palace, japokuwa Palace watahitaji kiasi kikubwa cha fedha na Manchester watakuwa tayari kufanya swap deal ya kumtoa Aaron Wan-Bissaka kuelekea kwenye klabu yake ya zamani, wakiongeza fedha kidogo ili kuweza kumpata Michael Olise. Jambo jingine kuhusu usajili ni Manchester watakuwa tayari kulipa price tag ambayo imewekwa na Bayer Leverkusen. Hii ni ya kuweza kumpata mlinzi wa kulia Jeremie Frimpong ambaye kwa sasa yuko on fire katika ligi ya soka ya Ujerumani, Bundesliga. Huyu ni mchezaji ambaye Manchester wamekuwa pia wanamwangazia ili kumpata katika dirisha kubwa la usajili. Ambacho kinanishinda kukielewa hapa, upande ule kuna Diogo Dalot, lakini kuna Aaron Wan-Bissaka. Bado watu wanaonekana wanataka kusajili, sijui inawezekana labda hata Dalot anaonekana, inawezekana, sijui. Sasa kwa namna hii ni kwamba huenda labda sio mchezaji ambaye Manchester inamwangalia kwa muda mrefu zaidi. Hizo ndizo update za Red Devils siku ya leo.